Alhamdulillah, maandalizi yako vizuri. Vijana wanajiandaa na kama kamati yetu tupo vizuri. Tunaendelea na maandalizi ambayo yatakayotuwezesha kuweza kupata matokeo huko tuendako, na tunaomba Watanzania tuombee ili tuweze kufanya vizuri.
Naam, bana, taarifa ambayo tumeweza kutufikia mezani kwetu ni ya kwamba kocha Nasri Nabi ameweza kutaja listi la wachezaji 25 ambao watasafiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya mchezo wa marudiano, lakini kwenye wachezaji hao wamekosekana Abubakar Salum Sure Boy. Watanzania wanatamani wasikie sauti yako kwamba kipi ambacho kinamsibu Abubakar Sure Boy.
Sure Boy ni kweli Sure Boy kwamba ameweza kubakishwa. Na kubwa zaidi ambalo limemfanya Sure Boy kuendelea kubaki Dar es Salaam si lingine, baada ya kupimwa vipimo vya afya, afya yake kidogo haiko vizuri. Kwa hivyo ameweza kuachwa hapa ili kuweza kwa afya yake iweze kutengemaa, na Watanzania watuombee tu, maana wachezaji tulionao ni wengi na wote wanaweza kutupa matokeo na kupambania, sio tu Sure Boy peke yake, ila pia tulitamani kuwa na kila mchezaji ambaye tumemsajili na wa timu yetu ili kuweza kufanya vizuri na pamoja kujumuika sote kwa pamoja kwenye kuipambania timu yetu, ila kwa bahati mbaya Sure Boy hataweza kuwepo huko, sio mmoja wao, lakini wengine wote waliobaki wapo na wapo katika hali nzuri. Jambo la kushukuru mpaka atakapoamka kesho, tuombe wawe wazima ili tuweze kupambana ndani ya pitch na kuleta matokeo chanya kwenye timu yetu na taifa kwa ujumla.
Kutokuwepo kwa Sure Boy siku ya Jumapili ni mechi ya pili mfululizo, kwa maana kwamba mechi ya kwanza ambayo ilichezwa kwenye jiji la Mkapa, jiji la Dar es Salaam, kwenye uwanja Mkapa hakuwepo, na hiyo ni mechi ya pili. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakimisi Sure Boy. Ina maana kwamba mna nini ambacho mnawahakikishia kuelekea mechi inayofuata, maana mechi ya tatu, mechi ya tarehe 23, dabi ya Dar es Salaam kati ya klabu ya Simba dhidi ya Young African.
Kikubwa kwamba kocha ndo anaamua, maanake benchi la ufundi ndo watu ambao wataamua ni nani acheze kwenye mechi gani, kwenye wakati gani. Ndivyo ambavyo taratibu zilivyo. Lakini kwenye suala zima la kuwa Sure Boy ni mchezaji wetu, na atakapokuwa mzima, kama kocha ataamua kumtumia kwa nafasi yake kwenye mechi yoyote ile, hatuna shaka na Sure Boy na hakuna asiyejua kiwango cha Sure Boy, na sidhani kama kuna mtu ana doubt kuhusiana na kiwango ambacho Sure Boy ameweza kukionyesha kuanzia msimu uliopita mpaka kuamkia msimu huu. Hivyo Watanzania, wanachama, wapenzi wa soka pamoja na mashabiki wa Young Africans wasiwe na hofu juu ya Sure Boy, kila kitu kitakwenda sawa. Mechi iliyopita alikuwa kwenye bench, ila mwalimu tu hakuamua kumtumia kwenye mechi ile, na pengine mechi hii nayo amepata matatizo ambayo ya kiafya, afya yake haiko vizuri. Pengine tusubiri kwa wakati mwingine tutamuona Sure Boy inshallah.
Ukiwa kama moja ya watu ambao wapo karibu kwenye klabu ya Yanga, unaweza kutuhakikishia vipi kwamba utayari wa wachezaji upoje kuelekea kwenye mechi hii?
Kuhusu utayari wa wachezaji, kila mchezaji kiari, kimuonekano wa ari anaonekana yuko tayari kuipambania jezi ya Yanga pamoja na taifa, na sio tu iko pekee, wenyewe kwa wenyewe wamekuwa wakihamasishana hapa na pale, ukizingatia matokeo yaliyotokea Benjamin Mkapa, matokeo ambayo hayajatufurahisha, japokuwa mpira dakika 90 na dakika 90 ambazo zitakwenda kuamua hapo Khartoum, ndio kitu pekee ambacho hivi sasa tumekiadhimia ama ndicho ambacho tunakidhamiria kwenda kufanya maajabu, na watu wote, sio tu wachezaji, mpaka benchi la ufundi pamoja na viongozi kwa ujumla wapo na morali kubwa ambayo inatusukuma kwenda kupambana kuweza kupata matokeo ndani ya dakika 90 kule Sudan.
Mchezo wa marudiano umekuwa na shamla shamla ama tuseme hamasa, hamasa ndogo sana ukilinganisha na ule wa kwanza, kwa maana kwamba watu wengi ama wapenzi wengi wa klabu ya Yanga design kama wamekata tamaa. Mna kauli gani ya kuhakikishia kwamba mabadiliko gani ambayo mnaweza kwenda kuyafanya baada ya kuwa mmeshapoteza mchezo wa mwanzoni? Nasema mmepoteza kwa sababu mmeweza kupata sare kwenye mchezo wa kwanza ambavyo si matarajio. Matarajio yenu ilikuwa ni kushinda. Unahakikishia vipi washabiki wenu ama wapenzi wa klabu ya Young African?
Mashabiki ni watu ambao wanazoea matokeo mazuri muda wote, na sisi kama klabu ambayo wametupa dhamana hii ya kuwapa matokeo mazuri, tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo na matokeo ambayo yatakao kuwa chanya, matokeo ambayo yatakuwa ushindi mnono ambao tutasogeza kusonga mbele hatua ambayo inayofuata.
Kuhusiana na ni kwa namna gani nitawahakikishia, kikubwa wao watuzidi kutuombea na sisi tunaomba, kwa maana mpira ni mchezo ambao sio mchezo wa kujificha, ni mchezo wa wazi. Wao wenyewe watakwenda kushuhudia kile ambacho wachezaji wamejiandaa kupambania, pamoja benchi la ufundi walichokiandaa kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, na tunaamini kwa imani zetu wote tunaamini siku hiyo itakuwa upande wetu na tutapata matokeo, matokeo ambayo yatakayokuwa yatawafurahisha mashabiki wetu pamoja na sisi wenyewe, na tumejipanga vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba matokeo tunayapata huko Sudan.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vimezungumzwa sana baada ya kupata suluhu mechi ya mwanzoni ni pamoja na ama sababu ambayo ilisababisha mpate suluhu ni pamoja na kocha Nabi kuweza kumchezesha Aziz Ki sambamba na Faisal Salim. Unaamini kiasi gani kwamba kocha Nabi anaweza kwenda kupanga kikosi tofauti na kile ili mradi kuweza kupata matokeo chanya?
Kocha kwanza, kama kocha, kila kocha ana namna ambavyo anauona mchezo na namna ambavyo anavyotaka kukabili mchezo. Ukizingatia kocha Nabi ni profesa, manake ni mtu ambaye mwenye leseni ya UEFA Pro, umeona UEFA Pro kwamba ni kocha mwenye cheti cha ngazi ya juu kwenye mpira wa miguu, umeona bwana. Kwa hivyo anachokifanya anakijua, na kuhusiana kumchezesha Aziz Ki ama kuto kumchezesha, ama kumchezesha Aziz Ki na Faisal ama kuto kumchezesha mmoja wao, ni yeye ndio atakayeamua kulingana na mchezo. Asingeweza kumchezesha Faisal, pengine tungefungwa 7. Angeweza kumchezesha Faisal, ndio vile tumetoka sare ya 1-1. Asingemchezesha Aziz Ki, pengine tungefungwa 6. Kamchezesha tumetoka sare ya 1-1 baada ya kuchezesha watu wawili. Kwa hivyo yeye ni kocha ambaye anaona ni nani anahitajika sehemu fulani kwa wakati gani. Hivyo tumwachie kocha, tusimuingilie kwenye kazi yake, kwa maana yeye ndiye ambaye amesomea, ndiye atakusomea, ndiye kazi yake rasmi ambayo imemleta Young Africans. Kikubwa ni kwamba tuombe Mungu tuweze kupata matokeo, ama wachezaji wajitume ili kuweza kupata matokeo, na sisi tuombee waweze kupata matokeo ili mambo yaweze kwenda sawa.
Vipi hali ya Super Ben Bernard Morrison? Tuliweza kuona kwamba mchezo wa mwanzoni alikuwa amepasuka mdomoni hivi kiasi kwamba akashindwa kuendelea na mchezo. Vipi hali yake kwa sasa, yupo vizuri au bado anauguza jeraha?
Kuhusiana na Bernard Morrison PM3 33, hali yake bado iko nzuri na imeendelea kutengemaa na atakuwepo inshallah Jumapili, na anaonekana mwenye morali na ndiye mtu ambaye anahimiza wenzie kwa hali kubwa kabisa kwamba wanaweza kwenda kupata matokeo, na kama tunavyomjua Bernard Morrison ni fundi wa mpira, natumaini atakuwepo Jumapili kuweza kuwatumikia wananchi na waondoe shaka wananchi. Bernard Morrison atakuwepo kwa ajili ya kuitumikia jezi na nembo ya Young Africans siku ya Jumapili.
Wapenzi wa klabu ya Yanga sambamba na Watanzania bila shaka wanaombea katika mchezo wenu wa marudiano, neno gani la mwisho mnaweza kuwapa katika kuelekea mchezo huo?
Watuombee, tunaomba Tanzania tuwe wote wamoja, watupe ushirikiano, wachezaji wawape ushirikiano pamoja na benchi la ufundi waweze kutuombea zaidi, na sisi ndio tupo huko kwa ajili ya kwenda kupambana. Tutajitoa kwa kadri ya uwezo wetu, vile Mungu ambavyo atakavyokuwa amepanga, inshallah tutapata matokeo, watuunge mkono.
Yes, bana, hiyo ni ilikuwa sauti ya moja ya watu wa karibu kabisa kutoka kwenye klabu ya Yanga, na kama ulivyoweza kumsikia kwamba ameongea kinaga ubaga juu ya safari nzima ya wao kuelekea kule Sudan kuweza kufanya ama kucheza mechi yao ya marudiano dhidi ya Alhilal. Safari nzima itafanyika alfajiri ya leo, ina maana kwamba saa 10 za usiku. Ukiwa kama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu umeweza kusikia kinaga ubaga kila kitu ambacho ameweza kukizungumza. Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho ameweza kukizungumza. Na mwisho wa siku, ukiwa kama Mtanzania ama ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, huna budi kuweza kuiombea klabu ya Yanga kuwa kama Mtanzania ama kuiombea klabu ya Yanga sambamba na kuiombea klabu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri ili mradi iweze kusonga mbele. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.